Jokanyanam, Luo people, these people will target you. Hawa watu wanawalenga. Kwa hii maandamano inaendelea, hawa watu wanawalenga. Hii serikali iko inawalenga. Wanawalenga kwa njia mbili. Kuharibu area zenyu, uonekana nyinyi ni watu wa fujo, nyinyi ni watu wataki kukaa na watu, nyinyi ni watu wajua kuishi na watu, nyinyi ni watu wajua kufanya biashara. Ya pili, wanawalenga kwa kupiga nyinyi risasi, kwa kukuuaua. Wangapi wameuliwa tangu hii maandamano ianze? Wengi sana. Wangapi wamegongwa kwa hii maandamano ianze? Wengi sana. Wangapi wamelalishwa kwa hospitali tangu hii maandamano ianze? Wengi sana. Na ni watu gani? Ni Wajaka. Na wapea wasia bure. Nyinyi wakati unaenda maandamano, kuweni macho, kuweni mpango, jipangeni nyinyi pia. Kama umewaleta magoons, deal na magoons. So unaona sasa hivi bila wamefanya Kisumu, kwa ile duka ya Msomalia ambao iko karibu na ile hardware. Hiyo duka imekaa mwaka ngapi hapo? Maandamano ngapi imefanyika hii Kenya hii kama hiyo duka iko hapo? Maandamano ngapi imefanyika? Mbili, kama hiyo duka iko hapo. Kwa nini hiyo duka haijaporwa? Kwa nini leo ndio duka imeporwa? Alafu wamepora hiyo duka, alafu ule Msomali anaanza kulia, watu wa Azimio nyinyi mnatakia yeye nini? Nitakuwekea hiyo video ya hiyo duka vile imeporwa. Alafu ya pili, wakakuja hapo magoons, wakaenda kupora mortuary pale naweka nyumba ya maiti. Wameenda kupora vitu kama kompyuta, wameenda kupora kama kitanda ya kuweka maiti. Mimi nauliza swali. Kwa wale ambao wanaogopa maiti, kabila ambao wanaogopa maiti dunia hii, Kenya hii, ni kabila mbili, ni Mkale na Mjaluo. Mkale na Mjaluo wanaogopa maiti sana. Hawezi chukua kitu ambayo maiti amelalia au yeye alalia. Au hawezi chukua kitu maiti imewekwa yeye aende kutumia. Wewe umeshaona Mjaluo gani ataenda kuiba meza ya maiti apeleke kwake? Au aende aibe meza ya maiti aende auze? Hii uone kama ni magoons imetumiwa. Vile wale magoons walitumwa Kibera, waende wachome mosque, waende wachome kanisa, ili isemekane Wajaluo umesoma moch, waanze kupigana. Ile imesemekana Wajaluo wamesoma kanisa ya Kikuyu, waanze kupigana. Hao magoons, the same same goons ndio ilitumwa kwenda kuiba makondoo na kukata miti kwa shamba ya kina Uhuru. Hawa watu walituma magoons ndio wanajiita watoto wa Mau Mau au vijana wa Mau Mau. Mimi nauliza, hawa watoto wa Mau Mau, baba yao kwa role ya Mau Mau walikuwa wanafanya kazi gani? Kwa nini nimeuliza hiyo swali? Kwa sababu hawana mashamba. Na kati ya Mau Mau ilikuwa mzungu toka, tubaki na shamba zetu. Ha baba yao, role yao ilikuwa ni wapi mpaka hawana shamba? Baba ya Uhuru ndio anakuja kuchukua a half of Central na baki kwa baba ya Uhuru. Ha baba yao walikuwa nini kwa wakati wa Mau Mau? Role yao ilikuwa nini? Walikuwa ni baba yao ni wapishi? Walikuwa ni baba yao wa kuoshea watu ngodha? Walikuwa baba yao ni watu wa kuoshea watu sufuria au kuoshea watu nguo? Role ya baba yao ilikuwa wapi mpaka hawana shamba? Wanajiita watoto wa Mau Mau. Na wamegawana kila hii Kenya, wananunua shamba kila mahali. Na hawana shamba huko. Na wanasema walifukuza wazungu wabaki na mashamba. Nawaambia Wajaka, these people wametengeneza magoons. Wakati nyinyi mnafanya maandamano, wametuma magoons ndani yenyu. So nyinyi ukitaka kujua hii maandamano yenyu ikuwe mzuri, jipangeni, ujuane, huyu ni mtu gani, anatoka wapi, ameingia aje hapa, anataka nini. Kama umeona watu wa Kisumu umeletewa wageni kutoka Nairobi au kutoka eneo ingine, lakini ni Wajaluo, waulize wamekuja kufanya nini. Washike, wanyoroshe, waulize wamekuja kufanya nini. Hao ndio magoons wamekuja kuharibu Kisumu, kupora maduka, kuvunja maduka, kuchoma mavitu. Hao ndio magoons wameletwa ndani yenyu. Tena hao magoons ndio wameleta nyinyi upigane nao kwa hao. Wamekuja na visu, wamekuja na vitu. Hao magoons ndio watu wa kwanza kurusha mawe kwa polisi. Hao magoons ndio ambao wamepewa matear gas pia wa kurushia wa polisi. So, wale ambao wanaenda maandamano, so wale ambao wanajiita jeshi ya baba, fanyeni research, fanyeni Rehearsal. Ujue nyinyi watu gani uko nayo. Kwa sababu gani? Hapo ndani yenu umetuma magunzi wa kuharibu. Na mimi nawaambia nyinyi unafanya maandamano Jakababa, Wajaka. Hawa watu wamewatarget. Wamewatarget kuwaua, wamewatarget kwa biashara, kuwaua biashara zenyu, area zenyu. Kwa nini unakubali maandamano na kwa kitu Kisumu? Ujue hawa watu wamewasaliti. Coast people wamewasaliti. Tangu ianze hakuna maandamano wamefanya. Wakamba people wamekusaliti. Tangu maandamano yaanze hakuna mtu amefanya. Northeastern people wamewasaliti. Tangu maandamano yaanze hakuna mtu amefanya. Western kidogo kidogo. Central wamewasaliti. Hakuna mtu yote anafanya maandamano. Rift Valley wamewasaliti. Hakuna mtu yote anafanya maandamano. Pale inafanya maandamano ni Nyanza tu. Please.